Hiki ni kituo cha umahiri wa madini ambapo serikali leo imepokea kutoka kwa wajenzi Suma JKT, na kubwa zaidi ni kuelezwa pengine kituo hiki kitasaidia mambo mbalimbali kwa wachimbaji wadogo ikiwemo kutatua migogoro ambayo imeshamiri katika mkoa huu wa Mara.
Hapa Musoma na maeneo mengine imekuwa ni mfano mzuri sana wa migogoro mbalimbali inayojitokeza katika masuala ya uchimbaji. Unakuta mtu anamiliki ardhi ya juu, mwingine anamiliki leseni ya uchimbaji, wote wako eneo moja, wanagombana, lakini wanagombana kwa sababu hawajui sheria na taratibu za uchimbaji. Kwa kutumia vituo hivi, kwa kweli sasa watapewa elimu hiyo na migogoro itapungua.
Katibu utawala mkoa wa Mara Carolina Msapula na meneja wa Suma JKT kanda ya Ziwa Captain Fabian Buberwa wameeleza umuhimu wa jengo hilo na kusema limekamilika kwa 100%.
Waziri alifika hapa na yeye alishuhudia kazi iliyokuwa inaendelea na alifurahia pia jengo hili. Kwa hiyo tunaomba tupelekee salamu sisi mkoa wa Mara, tunasema tunashukuru, kazi hii imeitendea haki, jengo kwa kweli linapendeza mpaka na nyasi nje zimeanza kuotaota.
Tumetekeleza ujenzi wa kituo hiki cha umahiri hapa chini ya mhandisi mwelekezi ambaye yeye ni Sky Architects Consultants kutoka Dar es Salaam kwa thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 kama ulivyoelezwa hapo awali.
Na baadhi ya wachimbaji wadogo wakaeleza furaha yao kukamilika kwa jengo hilo na kukabidhiwa kwa serikali, ambapo sasa lipo tayari kwa matumizi katika sekta hiyo.
Kwa ujumla hili jengo ni zuri, limejengwa vizuri na litatusaidia sana kwa sababu sasa wachimbaji wadogo watakuwa wanaweza kuja na kupata elimu za uchimbaji hapa.
Tumesikia tutapata mafunzo hapa sisi kama wachimbaji wadogo, hususani utumiaji wa mercury. Tutafundishwa namna nzuri ambayo tunaweza kuitumia pasipo kupata madhara.
Binafsi nimefurahi sana kwa hili jengo kwa sababu tulikuwa tunadhurumika, lakini sasa hivi mambo yetu yatakwenda vizuri, na nimeshukuru sana kwa hili jengo kwa sababu ni faida kwetu.
Kwa hiyo tuna kituo hiki cha Musoma, tuna kituo cha Simiyu, kuna kituo cha Bukoba, kuna kituo cha Songea, kuna Katente, kuna vile vituo vya mfano, kuna maeneo mengine ambayo kwa mfano Chunya tumejenga.
Kukabidhiwa kwa kituo hiki kwa maafisa wa madini mkoa wa Mara ni ishara kwamba sasa kazi imeanza katika kushughulikia wachimbaji wadogo mkoani hapa. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.